Za mapema. Imebainika kwamba umaskini na ukosefu wa ufahamu wa kutosha kuhusu masuala ya hedhi na dhana potovu zimesababisha wasichana wengi kujipata kwenye mtego. Wazazi na walezi eneo hilo wamelaumiwa kwa kukosa kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Ambayo umefundishwa katika jina la Yesu ninaomba.
Watoto wanapata mimba za mapema, watoto hawaendi shule, lakini ni jukumu letu wazazi, sisi wazazi na walimu na community yote tushikane mkono. Na nimesema mtoto anapoleta pesa kwa nyumba, tafadhali mzazi muulize, pesa umetoa wapi?
Administration na serikali ihakikishe kwamba wale perpetrators, wale wanadhulumu watoto wa shule, wachukuliwe hatua kali kabisa bila kusamehewa. Na nataka pia nihimize wale wanaume na vijana wale ambao wanaendea watoto wachanga kwamba iko wanawake ya kutosha.
Wazazi kwa mara mingi wanatelekeza watoto kwa mambo ya masuala ya sodo. Unakuta mzazi anamwambia mtoto akajitafutie mwenyewe sodo, mtoto yuko shule. So at the end of the day mwenye anaumia ni mtoto, and by extension education ya mtoto, because hapo tunapata teenage pregnancies, tunapata mimba nini ku early marriages, na pia hii truancy, absenteeism from school, ambayo at the end of the day pia ina affect masomo ya mtoto.
Idadi